Baba, baba amuka. Baba,
Najua nilisikia jana akisema ati, oh, walitaka kuniua. Wewe miaka yako yenye imebaki hakuna mtu anaweza kuua. Tumekuachia Mungu. Na tumwambie Raila, nobody is interested in your life. You are destroying your own life. Wewe mzee.
Tunakuhitaji. Baba, umekula mali mbaya. Ungekufa sahi baba. Baba ungekufa sahi. Baba ungekufa sahi bado. Baba tumetegwa. Sana sana sisi Wajaluo. Raila amekufa. Ni uchungu na ni uchungu zaidi na ni uchungu kwetu zaidi kuliko nyinyi. Juu tumepoteza mtu kubwa. Mungu, tunajua kifo iko, lakini Mungu umeua mtu ungeua Raila bado.
Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027.
Allah.
Anaweza kuwa hayuko. Lakini kama mkienda tena kwa uchaguzi na sasa itakuwa wao ambao waliiba ndio wanakaa pale.
Allah.
Mr. President, hata yeye nikwambie, Raila atakuondokea na Mungu kuna kitu atafanya. Ile mambo itafanyika, hautajua Raila akikuondokea. Kwa hivyo ni vizuri omba Mungu akusaidie vile utaongoza taifa la Kenya.
Odinga, this is the second time the voice of God. Separate yourself from William Samoei Ruto. You have up to June this year. June this year, 6 months exactly from now. Separate yourself from William Ruto. If you don't, what will happen after that? Don't blame anyone. Don't say you are not warned.
Kwa nini nyinyi hamruhusi watoto wenyu? Kwa nini hamruhusi watoto politician? This time round you lose. Take that message and keep it. Naongea kama kuhani. Mkicheza mtakulana bado. Sasa hivi nimegeuza mishale. Sio watu peke yao watarusi, hata nyinyi mtarusi. Take my message and keep it.
And I want to say that death is a necessary evil, and therefore there's no need to fear death. If you are sick, there are only two things that can happen to you. You will be treated and you will get well. You have nothing to fear. But if you don't recover, then you will die, because you will either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You will be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends.
Pande ile Uhuru ameanza, mpatia Ruto, mpatia Duale, Duale na mpira, ana mpira Duale, mpatia Kindiki, Kindiki na mpira, ana mpira Kindiki, amerudisha Uhuru, amepiga shoot, mpira imeenda nje. Mpira narudi tena, inashuka pande na Weta, Weta anapiga kule kwa Isaac Ruto, Isaac Ruto anaenda, amechenga William Ruto, amechenga mpaka William Ruto ameanguka chini. Inaonekana William Ruto ameanguka chini na ameumia, ameteguka mguu, lakini mpira naenda mbele. Shughuli pande ile, Isaac Ruto tena amekata mpira pande ile kwa Musalia Mudavadi. Mudavadi naenda mpira na mpira, amechenga Duale, amechenga Duale, ampatia Kalonzo, Kalonzo na mpira, ana mpira Kalonzo, amekata mpatia Raila pande ile.
Call everybody. Hata hii mzee yetu Tinga atamgonga. Hiyo mzee atamchanganya, wewe utaona. Na aliniambia hii mzee wachia mimi. Siku alikuwa anataka kwenda AU, nikamuuliza agenda yako na hii mzee ni gani? Akasema acha hii mzee nitapanga yeye. Hii mzee nitapanga yeye kidogo kidogo, peleke AU nini nini, nichukue ODM, and I can see it is happening. So wewe Bwana Tinga, You are listening to people who have experience with that man. Sababu wewe ni mzee wetu na uliumia, we want to give you a small tip. Huyo mtu achana naye.
A few moments later.
Na Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Naam, habari tunazozipokea kutoka India.
Breaking news. We have very sad news in Kenya this morning. And that is why you see the teachers are not very happy. I was not able to dance well today. We want to say that Baba Raila Amolo Odinga is dead. Stand up so that we have a moment of silence before you wail. A moment of silence on honor of Baba Raila Amolo Odinga.
Aloro nyaka buodhako katiegi, okatiegi. Aloro nyaka buodhako, aloro. Raila itho adier, Raila itho adier, Raila itho adier, Raila itho adier. Aloro nyaka buodhako katiegi, okatiegi. Raila itho adier.
Kutakuwa na state funerals katika nchi ya Kenya, Tanzania na Uganda, zikifuatana hivi, zikifuatana. Bendera zitashushwa nusu mlingoni katika hizi taifa tatu. Microphone nitengenezee. Bendera itashushwa nusu mlingoti katika hizi mataifa tatu. Lakini kabla ya hayo, let us pray for Tanzania. Let us pray for Tanzania. Hebu mwambie jirani yako, pray for Tanzania. The reason why I'm saying that we should pray for Tanzania, nimeirudia mara kadhaa. Na Samia Suluhu Hassan, make sure buffer hiyo ni tatizo umeiondoa kabisa. Samia Suluhu Hassan alisimama siku moja akasema, Kenya, nyinyi Gen Z wa Kenya mumeharibu nchi yenu, mnataka kuja kuharibu Tanzania. Mnakumbuka hiyo maneno? Na Samia Suluhu akasema pia, Tanzania is the only remaining country, peaceful country in the world. In the realm of the spirit, nikawa ninajiuliza, kama Samia anasema Gen Z wameharibu Kenya yao, swali langu ni je, Gen Z ya Tanzania inakwenda kujenga Tanzania?